Hii ni Jambo TV na ripoti kutoka viwanja vya Sheikh Amri Abeid. Jina langu ni Ezekia Niko. Siku ya leo katika viwanja hivi kulikuwa na uzinduzi wa mashindano ya michezo kuelekea siku ya Mei Mosi. Mgeni rasmi katika uzinduzi huu alikuwa ni naibu waziri ofisi ya waziri mkuu, kazi, vijana, ajira na wenye ulemavu, Mheshimiwa Patrobas Pasco Katambi, na mwenyeji wake alikuwa ni mkuu wa wilaya ya Arusha, Mheshimiwa Felician Mtahengerwa. Mgeni rasmi katika siku hii ambaye alikuwa ni naibu waziri ofisi ya waziri mkuu aliweza kusema kwamba siku ya Mei Mosi mgeni rasmi katika sherehe hiyo atakuwa ni Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan.
Mheshimiwa mgeni rasmi, napenda kutumia fursa hii pia kuishukuru serikali ya mkuu wa mkoa kupitia ofisi ya michezo, ofisi ya Wizara ya Afya, kamati ya ulinzi na usalama, uongozi wa michezo wa mkoa kwa ukarimu na ushirikiano wao ambao umetujengea mazingira mazuri ya kufanikisha hafla hii. Ni kweli kabisa umeshuhudia jinsi ambavyo wanamichezo hawa wana furaha na tumekuwa kwenye mkoa huu kwa amani tangu tulipoanza maandalizi yetu.
Washiriki wote ambao wengine ni wageni na wengine ni mara yao ya kwanza kuingia katika jiji letu la Arusha, naomba niwahakikishie uwepo wenu utakuwa salama tangu mlipoingia mpaka mtakapotoka, mtatoka mkiwa salama. Sisi kazi yetu ni kuimarisha mifumo yote ya ulinzi na usalama ili basi nyinyi muendelee kuenjoy Geneva of Africa Arusha.
Pia kuishukuru kamati ya michezo ya Mei Mosi iliyoteuliwa rasmi mwezi Februari 2022 kwa ushirikiano, kujituma na kusimamia kwa dhati ili kuhakikisha michezo hii inafanyika vyema. Pia napenda kuwashukuru viongozi wa taasisi zilizoweza kutupatia viwanja mbalimbali katika mkoa huu wa Arusha na kuweza kufanya michezo yetu kufanyika bila kukwama. Tunawashukuru sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, michezo hii ya Mei Mosi inashirikisha wafanyakazi kutoka katika wizara, mashirika, taasisi za umma na binafsi kutoka katika mikoa yote nchini Tanzania. Pia inashirikisha wafanyakazi kutoka mashirikisho manne ambayo ni Shimiwi, Shimuta, Shimisemita na Bamata. Michezo ya Mei Mosi kwa mwaka huu imebeba kauli mbiu inayosema michezo ni afya na ajira, tutunze mazingira, tushiriki uchaguzi wa serikali za mitaa kwa maendeleo endelevu, kazi iendelee. Mheshimiwa mgeni rasmi, michezo yetu hii ya Mei Mosi ilianza rasmi tarehe 14 Aprili 2024 na inategemea kuhitimishwa rasmi tarehe 1 Mei ambapo 2024 zitakabidhiwa zawadi za washindi na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwenye kilele cha maadhimisho ya Siku ya Wafanyakazi Duniani. Taasisi zilizoshiriki michezo hii kwa mwaka huu 2024 zipo 54 na idadi ya wafanyakazi washiriki wapatao 2340 wamejumuika nasi kwa michezo mbalimbali katika mkoa huu kwa mwaka huu 2024. Michezo inayoshindaniwa ipo 11 ambayo ni mpira wa miguu, mpira wa wavu, netiboli, baiskeli, mishale, riadha, kamba, tufe, bao, drafti na karata. Mheshimiwa mgeni rasmi, kupitia michezo hii ya Mei Mosi tunayo mafanikio yafuatayo. Tumefanikiwa kwa kiasi kikubwa katika kuhamasisha michezo mahala pa kazi. Hii sio tu kujenga afya bora za wafanyakazi, lakini pia inachangia katika kutengeneza ajira kwa wafanyakazi, kujenga mahusiano mazuri baina ya wafanyakazi na taasisi na kujenga uchumi imara wa taifa letu, kwani tunatambua kabisa mfanyakazi anapokuwa na afya bora hata uzalishaji katika taasisi zetu unaongezeka. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunafahamu kwamba mwili unapokuwa dhaifu ni vigumu kuwa watendaji wazuri. Hivyo tunazidi kuwasihi na kuwahimiza wafanyakazi kuendeleza michezo mahala pa kazi kwa kuhakikisha wanajitahidi kuwepo wakati wote kwenye michezo na kufanya mazoezi Na sio kusubiri wakati wa kuhudhuria maadhimisho ya Mei Mosi au kwenye michezo ya mashirikisho tu.
Nikafikiri labda ndio wale akina Sarafina wa South Africa waliokuja, kwa namna walivyoimba kwa umaridadi na ubora, kwa sauti zinazosikika na ujumbe ambao ni maridhawa na unaopenya. Hongereni sana sana timu kwaya ya Bandari. Nyinyi kwa kweli mmeimba vizuri sana. Lakini nikajifunza kwamba kumbe kwenye utumishi wa umma tunaweza tukawa na vipaji mbalimbali. Vipaji ambavyo mmevionyesha na wimbo mzuri ambao mmeuimba. Na uhakika sio tu kupeleka ujumbe, lakini pia utakuwa msaada mzuri wa kuweza kutusaidia kuelimisha taifa letu. Lakini umeimbwa kwa ustadi mkubwa. Kuna nyakati nilikuwa naona hapo michezo na midundo ile ni kwaito mmecheza, hongereni. Lakini nikaona staili za mapiano na hip hop ndani yake, hongereni sana kwa huo mchanganyiko wa kachumbari, jipigeni makofi mengi. Lakini vivyo hivyo katika ujumbe ambao umetolewa, ambao umeelezwa vizuri katika risala ya msoma wetu risala hapa pamoja na kwaya, mmeeleza kuhusiana na masuala ya afya. Ni kweli na mimi nakubaliana na nyinyi, michezo ni afya na afya ndiyo mtaji namba moja katika taifa lolote duniani. Linategemea sana afya ya watu wake. Bila kuwa na afya njema, kwa sababu unaweza ukawa na afya lakini sio njema, lakini pia unaweza ukawa na uzima, Mwenyezi Mungu akakupa uzima, lakini usiwe na afya njema. Kwa hiyo tunahitaji vyote, kuwa na afya njema na uzima pia. Sasa katika afya, moja ya jitihada nzuri na magonjwa ya hatari duniani ni yale yasiyokuambukiza. Magonjwa ya presha, magonjwa ya msongo wa mawazo na magonjwa mengine ambayo tunayafahamu yasiyo ya kuambukiza yanatokana na sisi kuweza kutokulinda afya zetu, kwanza kwa chakula na lishe bora, lakini pia kufanya mazoezi kwenye miili yetu ili kutengeneza fiziki nzuri itakayokusaidia. Kwa hiyo afya njema ya afya ya akili na mwili ni muhimu sana kwa wafanyakazi wote nchini katika kujenga uchumi wa taifa letu. Mtu yoyote asiyekuwa na afya hawezi kuwa mjenzi wa taifa, atakuwa ni tegemezi ambaye atahitaji walio na afya waweze kumhudumia, atahitaji walio na afya waweze kufikiri kwa niaba yake na kufikiri kwa ajili yake, atahitaji walio na afya waweze kufanya kazi ili waweze kupata fedha au rasilimali zitakazoweza kumfanya apate chakula au aweze kupata huduma. Kwa hiyo afya ni mtaji namba moja, ndugu zangu, tuangalie sana. Na katika afya, si hii inaenda kwa watu wote. Iwe kwenye vyombo vyetu vya ulinzi na usalama, tunahitaji askari walio na afya njema, walio na afya njema ya mwili na roho na akili pia. Katika afya ya mwili na roho huko tunaachia viongozi wetu wa dini ili watutengeneze, kwa sababu unaweza kuwa na afya njema ya kawaida na fiziki njema, lakini maadili yako yakawa ya kutiliwa shaka. Kwa hiyo katuanza kupeleka tena kwenye shida ambapo kalazimika vyombo vya ulinzi na usalama kama PCCB kuingilia. Nimeambiwa mkurugenzi, kaimu mkurugenzi nadhani wa PCCB na mtu wa Arusha yuko hapa. Mnahangaika na watu ambao hawana afya ya nini? Ya changamoto ya afya ya ndani ya roho, mwili na roho, ya maadili. Na maadili yanatengenezwa wapi? Kuanzia kwenye familia zetu, makanisani, shehe yupo, misikitini na maeneo mengine. Kwa hiyo tukijenga afya viwanjani, pia tujenge afya ya mwili na roho, ili ndani yetu ya mioyo yetu tuweze kuitendea kazi ambayo imetukuka taifa letu katika ujenzi. Tunaweza tukajenga, na sasa tunavyoona kipaumbele ambacho amekiweka Dr. Samia Suluhu Hassan pamoja na shirikisho la vyama vya wafanyakazi na serikali kwa ujumla na taasisi zake, leo tunawajenga kwenye afya ya mwili kuhakikisha tunakuwa na nguvu kazi au rasilimali watu ambayo ina afya njema, ili iweze kuwa productive na kufikiria kwanza katika kuwa na ujuzi, ubobevu, uzinduzi na uvumbuzi, lakini pia kuonyesha weledi katika kazi. Sasa weledi huu katika kazi tutakapofanya vizuri zaidi, tunaweza tukatengeneza vizuri rasilimali za taifa, ikiwa rasilimali fedha na rasilimali mali. Tunahitaji pia kujengwa kwenye afya ya roho sasa, ili tuzifokee tamaa zetu katika utumishi wa umma, ili tulinde rasilimali na ziweze kuwanufaisha Watu wote. Kwa hiyo leo hapa tumekuja kutibiwa. Matibabu haya sio tu yale ya Dr. Janabi ambayo tumeyasema, na leo nina bahati kweli. Nikiwa pale hotelini kabla sijafika na kula, mbele yangu nikamuona shemeji yangu mama Dr. Janabi alikuwa kwenye hiyo hoteli ambayo tunakula. Sasa nikaangalia sahani yake, alafu nikaangalia na ya kwangu, ikabidi nipunguze kidogo vijiko ili tunapoenda kukaa kule tunapiga story asianze kunishushua pale, akamwambia Profesa Janabi. Kwa hiyo sio jambo la kubeza pia. Dokta huwa anasema, anashauri kwamba hata kwenye namna ya kula, namna ya kufanya kazi, tuangalie pia aina ya lishe tunayoitumia ili tusiweze kujipotezea pia uimara wa afya zetu. Tunaweza tukaingia kwenye viwanja tukacheza sana, lakini ukitoka hapo kile ulichokipoteza kiwanjani kwa ajili ya kujenga afya unaenda kukirudisha kwenye sahani, kwa sababu Mwenyezi Mungu naye pia akweli aliumba mfupi na mrefu, na mfupi na mrefu ni pamoja na mimi na makamu rais wa TUCTA hapa. Sasa mimi na yeye sijui ni mrefu, na Mungu alipanga hivyo maumbile yake kwamba kuna mrefu na mfupi, lakini kuhusu unene, hayo ni spidi yako kwenye sahani, ni mpango wako wewe mwenyewe, sio wa Mwenyezi Mungu. Michezo oye! Kwa hiyo tuangalie wakati tunaenda kwenye michezo, ni muhimu sana kuzingatia mambo hayo kwa sababu ni ya muhimu, na unaweza ukapata nafasi nzuri, ndugu zangu, katika taifa, iwe nafasi ya kisiasa, iwe nafasi kwenye vyombo vya ulinzi na usalama, iwe nafasi kwenye mamlaka mbalimbali za umma, ukawa na nafasi nzuri na Mwenyezi Mungu akakujalia. Lakini kama hautakuwa na nidhamu ya kulinda afya yako, basi utakuwa umefanya kazi bure. Nafasi hiyo utakuwa nayo kwa muda mfupi sana. Baadaye ni aidha utaitwa mgonjwa, utahitaji kulala ili uhudumiwe, na basi nafasi hiyo utakaimisha kwa kupenda mwenyewe. Lakini pili, inawezekana pia isiwe hivyo, ukapata ulemavu wa kudumu. Unaweza ukalemaa kwa sababu ya kutokulinda afya yako, na ukipata ulemavu pia na penyewe ukapata changamoto itakayopelekea kutokuhudumia taifa au kutokujenga uchumi wa taifa lako, na penyewe ukalazimisha kukaimisha, na kukaimisha kukizidi kwa muda mrefu, mnafahamu taratibu, itahitaji sisi tuweze kuangalia mtu mwingine, ingawa tunatambua kwamba pengo lako halitazibika, tutaendelea kukuombea. Michezo oye! Lakini lazima nafasi hiyo ili mwingine mwenye afya aweze kuikamata. Na kwa wenzangu tulio kwenye siasa, unaweza ukawa na malengo yako, lakini malengo hayo yasitimie kwa sababu haujalinda afya yako. Kwa hiyo michezo hii muone Dr. Samia Suluhu Hassan ameipa kipaumbele, sio kwamba hajui, anafahamu vizuri sana, na ndio maana fedha nyingi wizara zinatumia na taasisi kuhakikisha nyinyi mnakuwa hapa ili kuweza kulinda afya zenu. Tumpigie makofi mengi Dr. Samia Suluhu Hassan kwa sababu ya ufadhili, lakini pia uamuzi wake na utashi wa kuruhusu sisi kuweza kufika hapa kwa gharama za serikali na kwa gharama za wananchi, ili tuweze kulinda nguvu kazi hii au rasilimali ya taifa katika kuhakikisha Watanzania wanahudumiwa vizuri. Na imani mkifanya vizuri zaidi, mama huyu ana roho yake ya dhahabu na Mwenyezi Mungu ameiweka kabisa, akafunga nati za almasi. Mpigeni makofi Dr. Samia Suluhu Hassan. Na uhakika kwenye michezo mama ni ajenda yake, ni ajenda yake pia wafanyakazi wa nchi hii, ni ajenda yake namba moja na ni kipaumbele chake kwa makundi mbalimbali ambayo yanashiriki katika ujenzi wa uchumi wa taifa letu. Wewe waheshimiwa viongozi wote ambao mmefika meza kuu, na washukuru sana pia waandaaji wa shughuli hii kubwa na kunialika mimi kuja kufungua rasmi michezo hii ya Mei Mosi ya mwaka 2024, ambapo malengo yake makubwa mbali na mengine ni kuhakikisha tunalinda afya zetu, lakini zaidi pia kukuza michezo au vipaji tulivyo navyo na kukuza mahusiano mahali pa kazi na kuhakikisha kwamba tunajenga kwa pamoja umoja na mahusiano yaliyo mema katika mahali pa kazi. Na katika mahusiano haya ndiyo yanayotusaidia kuweza kuwa na umoja ambao kwa tukiunganisha nguvu kwa pamoja tunaweza kufikia malengo na maendeleo endelevu ambayo yamekusudiwa. Kwa ndugu wana michezo, niwashukuru pia uongozi wa mkoa wa Arusha Wakiongozwa na mkuu wa mkoa Mheshimiwa Paul Makonda, ambaye yeye ameendelea kushirikiana vizuri na TUCTA, lakini pia kwa upande wa serikali kupitia ngazi ya ofisi ya Waziri Mkuu kuhakikisha haya yote ambayo yamepangwa yaweze kutimia. Na niwashukuru sana pia taasisi mbalimbali za umma, lakini pia wizara mbalimbali na mamlaka mbalimbali za serikali ambao wamekubali kuweza kuleta wafanyakazi wao kushiriki michezo hii. Kwa kweli niwapongeze sana. Kazi hii ni kubwa na ni nzuri, imeanza kwa kupendeza sana. Mjipigie makofi mengi sana. Na kwa kweli nilipokuwa nikipokea maandamano na jumbe mbalimbali ambazo nilikuwa nikizisoma na nilizosoma vizuri na MC wetu Karinga, niligundua kwamba kwa kweli ni jambo ambalo mmedhamiria na mnajua mnachokifanya, na mmekuja hapa kwa ajili ya kuonyesha umahiri wenu, ujuzi wenu na ushindani wenu katika michezo. Lakini mmezidi kunidhihirishia kwamba mna utaalamu na ubobevu kwenye kuhudumia Tanzania, lakini nimeona umahiri wenu pia katika vipaji vingine ambavyo sikuwahi kuvifikiria. Kwanza niwapongeze sana waimbaji wetu ambapo tumeongozwa na brass band, kwa maana siku ya wafanyakazi duniani, ambapo tunatarajia mgeni rasmi atakuwa Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wa mioyo ya Watanzania, rais kipenzi cha watu wote na makundi yote, rais wa wafanyakazi na vyama vya wafanyakazi, rais wa vijana, rais wa wafanyakazi na wajasiriamali wote. Atakuwa hapa katika viwanja hivi vya Sheikh Amri Abeid, na mnaona viwanja hivi vilikuwa namna hii. Ukiangalia mkono wangu wa kushoto tulikagua na ujenzi unaendelea, hata jukwaa hili halikuwepo. Lakini pia unaona hata hapa jukwaa kuu nalo limerekebishwa, haikuwa hali hivi. Upande wa kulia kwangu unaona jukwaa hilo limekaa vizuri, haikuwa hivi. Rangi na uwanja umependeza na utapendeza zaidi. Yote hii ni kwa sababu ya neema kuu ya rais wa mapenzi kwa Watanzania, lakini rais wetu wa mioyo ya Watanzania ambaye anatupambania kulia na kushoto, na hivi sasa yuko Uturuki. Wakati nakuja hapa akasema niwafikishie salamu, atakuja na huko amepewa heshima ya kupata PhD nyingine. Wenzetu wanaheshimu na sisi tunapaswa kumuunga mkono, lazima tujivunie na vya kwetu. Mpewa apokonyeki, mpigeni makofi Dr. Samia Suluhu Hassan. Rais wetu amefanikiwa katika kufanya mambo makubwa kwa taifa letu. Miradi yote mikubwa ya maendeleo mnayoiona inakwenda kwa kasi kubwa. Tumeshafika asilimia 90, 98. SGR sasa hivi ukiangalia reli yetu ya kisasa, nadhani hivi karibuni, mimi sio waziri mwenye dhamana husika, lakini nina taarifa nikiwaibia siri, hivi karibuni yatafanyika majaribio tena ya treni yetu kali ya mwendo kasi kufika mpaka pale jiji la Dodoma, makao makuu ya nchi. Piga makofi kwa Dr. Samia Suluhu Hassan, hapana chezea. Lakini vile vile bwawa la Mwalimu Nyerere limeshaanza kuchangia megawatt zaidi ya 300 na kitu kwenye gridi ya taifa, na tayari imeshafika zaidi ya asilimia 98. Linakamilika na tutapata megawatt zaidi ya 2115. Dr. Samia Suluhu Hassan ameianza kazi na kazi imeendelea, na sasa tunaenda kukamilisha hilo. Lakini tunafahamu haya yote yanafanyika vizuri kwa sababu mmempunguzia stresi, kwa sababu mnachapa kazi kwenye ofisi za umma. Jipigieni makofi mengi, kwa sababu rasilimali yote haya yanahitaji rasilimali fedha na rasilimali watu ndiyo muhimu zaidi, na kwa kipaumbele hicho ndiyo maana amekiweka kwenu ili muendelee kuwahudumia Watanzania, kwa sababu ndiyo kipaumbele na tuweze.